Qala Abul Fadl al-Jauhari fi jami Misr ala mimbari wa'dhahu sanata 69 wa 400, inna man ahabba ahla al-khairi nala min barakatihim, kalbun ahabba ahla fadli wa sahabahum fadhakarahu Allahu fi muhkami tanzili wa qalbuhum basitun dhira'aihi bilwasid. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdullah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahabihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yaumiddin, amma ba'd. Nimeanza na maneno ya mwanachuoni wa Kimisri Abul Fadhl al-Jauhari miaka ya 469 Hijiria. Aliwahi kupanda mimbar katika jamii ya Misri akasema haya maneno niliyoanza nayo, inna man ahabba ahla alkhairi nala min barakatihim, yoyote mwenye kuwapenda watu wa khairi na yeye hupata zile baraka za watu wa khairi. Akatoa ushahidi akasema, kalbun ahabba ahla fadli, umbwa tu aliwapenda watu wa khairi, wasahabahum, akasuhubiana yule umbwa kuwa pamoja na wale watu wa khairi. Fadhakarahu Allahu fi muhkami tanzil, Mwenyezi Mungu akamtaja yule umbwa kwenye kitabu kitukufu. Wa kalbuhum basitun dhira'aihi bilwasidi, katika Surat al-Kahf yule umbwa alifata wale ashabi al-Kahf walipokimbia na dini yao wakakimbilia pangoni, watu wa dini, umbwa alifata yule umbwa kwa kufata watu wa kheri, na yeye akatajwa kwenye Qur'ani na atatajwa mpaka kiyama kisimame. Kwa nini nimeanzia hapo? Wote mliokuja hapa mmekuja kwenye kikao cha kheri, mmewafata watu wa kheri. Hatuwezi kushindwa na yule umbwa, na sisi Allah atatuhesabu katika watu wa kheri. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe ni watu wa kheri. Na kwa nini nimesema tumewafata watu wa kheri? Hapa ni dua ya mmoja katika watu walioshikamana na dini mpaka akafa akiwa na dini, na leo tumekusanyika hapa kwa ajili ya kumwombea yeye na sisi, na ndiyo kazi yetu na ndiyo fungu letu. Allah tabaraka wa taala ameugawanya umati Muhammad kwenye magrupu matatu kwenye Surat al-Hashr aya ya 8. Mwenyezi Mungu amelitaja kundi la muhajirina, lilfuqara almuhajirin, wametajwa kwenye aya ya 8 katika Surat al-Hashr. Na kule mwisho Allah akasema ulaika humus sadiquna, hao ndio wa kweli. Aya 9 Allah akataja kundi la pili, walladhina tabawu dara wal iman, kundi la wale waliopokea muhajirina kule Madina. Na sisi kwenye haya makundi yote mawili hatuingii. Au yuko yeyote katika sisi ni muhajirina aliyehama na mtume kutoka Maka kwenda Madina? Hapa yuko? Hakuna hata moja. Katika wale waliompokea mtume na wale wahamaji kule Madina, yuko katika sisi yeyote hapa? Hamuna muhajirina, hamuna answari hapa. Sasa kundi letu Allah amelitaja kwenye aya ya 10, walladhina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wal ikhwanina alladhina sabaquna bil iman. Hawa walladhina ja'u min ba'dihim ni kina nani? Allah tutajie mwenyewe, alituambia fasalu ahla dhikri, ulizeni wajuzi in kuntum la ta'lamun.
Toenda kwa Imamu Al-Qurtubi kwenye tafsiri yake ya Jami al-Ahkam, yeye asema alladhina ja'u min ba'dihim, yani at-tabi'in wa man dakhala fil islam ila yawm al-qiyamah, ni wale tabi'ina waliosoma kwa maswahaba ndio wanaingia aya hiyo ya 10, wa man dakhala fil islam, na yeyote kutoka pale atakayeingia kwenye Uislamu ila yaumil qiyama, mpaka siku ya kiyama. Hapa ndio tunakutwa sisi, alhamdulillah. Na kundi hili la kwetu, sifa yake yaquluna rabbana ighfir lana, e Mola wetu tusamee sisi kwanza, wal ikhwanina alladhina sabaquna bil iman, kisha wasamehe ndugu zetu waliotangulia wakiwa na imani. Na ndio kikao chetu nembo yake ni hiyo. Tumekaa hapa kuwaombea ndugu zetu waliotangulia wakiwa na imani, na nikasema hiki ni kikao cha khairi, na yeyote aliyekuja hapa amekuja kwenye kikao cha khairi. Mwenyezi Mungu akulipeni kila la khairi. Walladhina amanu wattaba'atum dhurriyyatuhum biimanin alhaqna bihim dhurriyyatahum wama alatnahum min amalihim min shay'in. Niliwahi kuisoma hii aya na leo nimerudia kuisoma hii aya. Allah atuambia wale walio muamini Mwenyezi Mungu kisha familia zao zikafata zikiwa na imani, hawa tutawaunganisha na familia zao bila kuwapunja wao chochote. Katika tafsiri ya al-Imam Ibn Kathir, Abul Fida Ismail ibn Kathir Ad-Dimashqi al-Qurashi, mwamba aliyezaliwa mwaka wa 700 Hijiria akafariki mwaka wa 773 Syria pale. Yeye ameeleza akiwanukuu wanachuoni wa kiswahaba Abdullah ibn Abbas na akinukuu wanachuoni wa kitabi'i na tabi'i tabi'in, waeleza siku ya kiyama mmoja katika wazazi aliyobahatika kuingia peponi na akawa kwenye daraja ya juu peponi, akifika kule peponi atahoji, ya Rab, wako wapi wazazi wangu, mke wangu, watoto wangu? Atajibiwa yule mtu kwamba wako peponi, watoto wako wako peponi, isipokuwa matendo yao hayajawapandisha kwenye daraja yako. Tumeelewana vizuri? Matendo yao hayajafikia hadhi ya daraja ya pepo ulioko wewe. Atasema, ya Rab, mimi nimefanya matendo yangu kwa ajili yao pia. Basi Mwenyezi Mungu ataamurisha wapandishwe wale watoto mpaka wawe daraja ile ya pepo ya mzazi wao. Al-Imam Ibn Abbas anasema lituqirra ain, ili jicho la mzazi liburudike akiwa pale peponi aone na watoto wake. Ndio hiyo wama alatnahum min amalihim min shay'in, bila kuwapunja wao katika matendo yao chochote. Al-Imam Ibn Kathir anasema bi ayyarfa'a naqisul amal bikamilil amal, anapandishwa yule mwenye matendo pungufu, anapandishwa na yule mwenye matendo kamili. Akaandika Ibn Kathir akasema hadha fadluhu ta'ala ala al-abna'i bibarakati amali al-abai, hii ni fadhila ya Mwenyezi Mungu kwa watoto kwa baraka ya matendo ya wazazi wao. Al-Imam Ibn Kathir akasema wa amma fadluhu ala al-abai bibarakati du'ai al-abna'i. Qala al-Imam Ahmad bin Hanbal حدثنا يزيد حدثنا سلمة بن دينار عن عاصم بن أبي نجود الكوفي An Abi Salih an Abi Huraira Abdurrahman ibn Sakhar al-Yamani ad-Dawsi قال قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم إن الله لا يرفع درجة لعبد صالح في الجنة فيقول يا رب أن لي هذا فيقول باستغفار ولدك. Allahu Akbar. Nimeileta hadithi ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, lakini nimeianza kwa mwandishi aliyeiandika hii hadith, Imam Ahmad ibn Muhammad ibn Hanbal Ash-Shaybani, na yeye ameipokea kwa shekhe wake Yazid. Yazid ameipokea kwa shekhe wake Hamad ibn Salma ibn Dinari al-Basri, na yeye ameipokea kwa shekhe wake Asim ibn Bahdala, Asim ibn Abi Najud al-Kufi. Katika wale makura mlikuwa mnasoma, huyu bwana niliyemtaja ndio bingwa wa ilmu al-qiraa pale Kufa, katika wale makuraa saba. Na kisomo kinachosomwa na hawa vijana wanasoma qiraa ya Asim ibn Abi Najud iliyopokelewa na Hafs ibn Suleiman ibn al-Mughira al-Kufi. Wanasema biriwayati Hafs an Asim, ndio nilimtaja huyo mwamba. Ni Mwiraki makini sana katika ilmu al-qiraa, lakini katika ilmu al-hadith. Mimi namtaja kwenye ilmu al-hadith ambaye ameipokea kwa shekhe wake Abu Salih. Abu Salih ndo alipokea kwa mwanafunzi wa Mtume Muhammad Abu Huraira, maarufu kwa jina hili, lakini jina lake ni Abdurrahman bin Sakhar al-Yamani ad-Dawsi. Huyo ndio aliyemsikia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema, inna Allaha la yarfa'u darajata al-abdi salih fil janna, Mwenyezi Mungu atakuja kuipandisha daraja ya mja mwema peponi. Kwanza Allah tujalie tu sisi hizo daraja zitakazopanda ziwe za kwetu pia. Itapanda daraja kiasi yule mwenye hiyo daraja atashangaa. Fayaqulu, atasema ya Rabbi anna li hadha, e Mola wangu, hii daraja nimeipata namna gani? Yani daraja inapanda, rafiki yangu Mdeke, mpaka we mwenyewe unaishangaa ile daraja. Anahoji, ya Rabbi anna li hadha, e Mola wangu, hii daraja nimefika namna gani? Maanake akilinganisha swala zake, saumu zake, zaka na sadaka chache sana, hazionyeshi kustahili kupata ile daraja aliko. Anahoji, hii daraja nimefikaje? Fayaqul, atajibiwa huyo na Allah mwenyewe huko, biistighfari waladik, huku kilichokupandisha ni istighfari za watoto wako. Pia nimeondoa zile bakteria zinazosema hivi vikao havifai. Mimi ni tabibu bwana, ninatibu ugonjwa ambao unasambaa kwa kasi kwenye maeneo yetu, kwamba hivi vikao havifai. Kule kwetu huwa nawaambiaga ni uvivu wa kusoma tu. Sasa Ibilisi ametafuta group la kuhakikisha daraja za wazee wetu zisipande, na tuiache hadithi ya Mtume Muhammad wakituambia mtu anufaiki ila kwa matendo yake tu, ndio lugha wanatumiaga hizi mwalimu. Lakini sisi tumeitoa aya ya 21. Allah anasemaje? Walladhina amanu wattaba'atum dhurriyatum biimanin alhaqna bihim dhurriyatahum, tutawaunganisha. Hapo kinachokuunganisha sio matendo yako, matendo ya wale wazazi, wewe unaunganishwa tena. Ma alatnahu min amali min shay'in, bila kuwapunja katika amali zao chochote. Hii daraja ya huyu mtu anakwenda kuunganishwa ni kwa kazi yake, kwa kazi ya mtu mwingine ambaye ni mzazi. Na wazazi wanapanda pia daraja kwa sababu ya istighfari za watoto wao. Ile daraja inapanda, sio matendo yake. Matendo yake kuna mahali yaliishia, lakini istighfari zikampandisha mpaka mwenyewe anasema ya Rabbi anna li hadha, e Mola wangu, huku nimefikaje? Manake sio kazi yake, ndio atajibiwa, ataambiwa biistighfari waladika. Na haya sio maneno yangu, nimekutajia miamba iliyonukuu haya maneno. Ahmad ibn Hanbal, muasisi wa madhhabi ya Hanabil, Ukitaka kashindane naye kama una uwezo huo. Ama vyakula nimesikia vimetangazwa, kutakuwa na vyakula hapa, au sio? Na hata siku ya tatu tulikula vyakula hapa, na hata siku ya saba tulikula vyakula hapa, na hata siku ya 40 leo tutakula vyakula hapa. Haya tunayatoa wapi? Ndiyo kazi yangu mimi hapa niliyotumwa na mjomba wangu niseme. Al-Imam Jalaluddin Abdurrahman As-Suyuti, moja katika miamba ya ilmu al-hadith, miaka ya 800 Hijiria amezaliwa chuma hiki, miaka ya 900 akafariki pale Masri. Anaye Jalalain, anaye Durul Manthur kama ulumi al-Quran, anaye al-Itiqani fi ulumi al-Quran, kama fiqhi anaye al-Ishbah wa Nadhair, kama nahau. Hakuna fani ambayo utamkuta yule bwana hajaandika kitabu. Mujaddidul Qarni Tasi'i, kwenye Al-Hawi al-Fatawa ya kwake yeye ameonukuu miamba ya ilmu, akiwepo Ahmad bin Hanbal niliyomtaja. Imekwenda mpaka kwa Taus bin Kaisan, mmoja katika wanafunzi wa Abdullah bin Abbas. Ninakutajia mashine za ukweli, hakuna kiumbe duniani atagusa huo moto na uzungumza. Yani sasa ulimwengu wa sasa uende ukamkuta Ahmad bin Hanbal, ukamkute mwamba Taus bin Kaisan, Dhakwan bin Kaisan. Jina la Taus sio la kwake, ni bwana alikuwa madadi sana katika ilmu, katika tabaqatul ula min al-Yaman. Chuma hiki kilitoka Yaman kaingia Maka pale, akakutana na Abdullah ibn Abbas, hibrul umma wa bahruha wa tarjumanul Quran, akakunja miguu akaanza kusoma pale. Taus bin Kaisan, jina lake ni Dhakwan bin Kaisan. Alivyokuwa na umaridadi katika ilmu, kuna ndege maridadi sana anaitwa Taus. Sasa na yeye kwa ule umaridadi kwenye ilmu akamwita Taus, jina la Dhakwan likapotea, akawa anaitwa Taus bin Kaisan. Huyu bwana ameeleza wakati wake yustahabu ayut'ama at-ta'am anhum, ayut'ama anhum at-ta'am fi dhalika al-ayyam. Wakasema maiti hufitinika siku ya tatu mpaka siku ya saba mpaka siku ya 40, maiti bado anafitinika kaburini. Wakapendekeza yustahabu ayut'ama anhum at-ta'am fi dhalika al-ayyam, vipikwe vyakula kwenye masiku hayo, siku ya tatu, siku ya saba, siku ya 40, vinapikwa vyakula, watu wanakula kwa ajili ya marehemu zao. Nani anatukataza? Nimetaja kitabu? Sijataja Al-Hawi al-Fatawa. Nimemtaja mwenye kitabu Jalaluddin Abdurrahman Suyuti. Ni nani katika ulimwengu wa sasa elimu yake itafika ya Abdurrahman Suyuti?